Asante sana. Kwa majina naitwa General Okiki, mkaaji wa Nakuru Town West, kutoka mjini wa Nakuru. Hatuwezi kubali ya kwamba watu wanauawa kinyama. Tumetoka mbali, wakati watu walikuwa wanadhulumiwa ilikwisha, na tumepigania haki. Hasa baba amepigania hii nchi kwa muda yote, na baba aliingia kwa ligi ya wenye wamepigania hii nchi kama Nelson Mandela, Kwame Nkrumah na hao wengi. Lakini tungeomba baba, usikubali umalize resi yako vibaya. Iko watu labda wao wanaangalia tumbo yao, hawataki kujua legacy yako. Hii mbinu ambayo ilitendeka, tunaomba ya kwamba watu watoke na wakemee hii maneno. Hatuwezi kuwa na nchi ambaye watu wanakufa tu kiholela. Tunajua ya kwamba huyu kijana alichukuliwa kwao na mwishowe akauawa. Tunasema hivi, na ninaomba viongozi wa Nyanza kama Gladys Wanga, tuliona ya kwamba wakati Ong'ondo Were alikufa, wewe ndio ulikuwa kwa forefront kupigania ya kwamba lazima haki ipatikane. Huyu aliyekufa pia ni mwanadamu ambaye ni kama Ong'ondo Were. Kwa nini wakati huyu mtu ameuawa kinyama mumenyamaza? Kwa nini mnanyamaza? Opondo Kaluma ambaye ako very vocal kila wakati anasema iko sawa. Kwa nini saa hiyo Opondo Kaluma amenyamaza na huyu mtu ameuawa anatoka kwa kaunti yake? Tunasema hivi, wabunge ambaye wako saa hii, muko wabunge, lakini si ya kwamba hata watoto wenyu watakuwa wabunge. Na nyinyi ndio mumepewa mandate ya kutengeneza sheria, hata kuangalia mambo ya security. Tunasema hivi, because security ni mbaya, na badala mutoke mukemee kama hii jambo ya jana, mumenyamaza. Ile kitu iko si garanti ya kwamba hata mtoto wako atakuwa mbunge. Na tungeomba ya kwamba muwe na huruma. Kuna wakati hata mtoto wako atakuwa kama huyu ameuawa, because hatakuwa mbunge kama wewe. Ungependa afanyiwe namna gani? Tunataka society where hata mtu ordinary pia anafeel ya kwamba kweli amepata haki na anaishi mahali iko safe. Lakini vile tunaenda hatutakubali watu wanadhulumiwa. Hii freedom imepiganiwa kwa miaka mingi na lazima tuangalie ya kwamba hii freedom haijapotea. Tunataka vijana wetu wanakuja wakuje waseme ya kwamba hao wazazi wetu wenye walikuwa mbele yetu kweli walitupigania mpaka saa hii ile tuna enjoy ni kwa ajili ya ile kazi wao tulifa. Lakini hatuwezi chagua viongozi ambaye tunachagua na badala wasaidie raia wenye wale wachagua wanaona na wanafunika kichwa kwa mchanga. Tunakemea na tunataka watu watoke wakemee hii mambo ambayo ilitendeka. Tuliona the entire Nyanza wabunge wawili tu ndio walitoka, Dr. Nyikal na Millie Odhiambo. Tunawashukuru na Mungu aweze kuwabariki. Maisha ya mwanadamu ni sacred. Kwa hivyo Millie Odhiambo, continue hiyo haki ndio itafanya hata Mungu akubariki. Lakini wanao dhani ya kwamba juu wanakula wamefunika mdomo, hata watu wanapodhulumiwa wananyamaza. Muda wenyu inakwisha na time yenyu inakuja. Kwa hivyo mimi kama mimi nimekemea hii mambo ya kuua hii kijana, na tunataka haki iweze kupatikana. Na pia hata hapa jambo ile ilitendeka huko London, tunasema ya kwamba hiyo ni insecurity. Police wamekuwa trained na wanajua vile wanafaa wa handle watu. Hatutaki tupate ya kwamba hata kijana moja anauawa kwa ajili ya mambo ambaye haeleweki. Kwa hivyo walioua huko London pia tunaomba ya kwamba haki ipatikane ili hao vijana pia wapate haki, na pia kama kuna mambo ambaye inaweza enda mbaya waitwe watu waongee, ipatikane suluhisho. Kuua sio suluhisho. Iko sheria, kama mtu amekosa, shtaki yeye, peleka yeye kotini ili case ianze, haki ipatikane. Hiyo ndio ombi yangu. Raila kunyamaza, mahali imefika.
Baba kweli amepigania nchi, kupigania kweli amepigania, na tungependa tuombe ya kwamba hata yeye ameona hizi vitu, na baba amekuwa akipigania haki. Kwa hivyo tunamuomba hata yeye angekubali aweze kukemea jambo kama hiyo, because tumejua ya kwamba ni kazi ambaye amekuwa akifanya ili watu wapate haki. ODM asi? Okay, ODM kumekuwa mchezo ya paka na panya kwa mambo ya ODM. Kiongozi aliyekuwa kwanza alikuwa na ODM na alipotoka akasema ya kwamba anamaliza ODM. Na hii ODM ilikuwa inakwisha because ilikuwa mchezo. Lakini hiyo mchezo tuligundua na tukakata hiyo mchezo, na uchaguzi ambaye ODM ilifanya, tuna revamp chama na ODM saa hii iko imara. Si mirengo, ile kitu iko ni ya kwamba kiongozi mwenye hako alikuwa anataka kuinterfere na uchaguzi ya ODM, na ndio tuliweza kufungia yeye because hiyo ndio ugonjwa ambaye imekuwa ikisumbua ODM wakati wote. So round tulijua tabia yake na tukafungia watu wake nje. Na ulipoona ya kwamba tumefungua watu wake, hata walirusha mpaka kofia chini. Kama wewe ni mwanachama halisi, si lazima uwe kiongozi, unaweza serve party at whatever capacity. Lakini unaporusha ni ya kwamba ile hasira ya kwamba ulikuwa unatumika imejaa, na lazima uonyeshe ya kwamba sasa ile kazi ulitumwa kufanya umekasirika. Otherwise hakuna mrengo, chama iko imara, watu wanarudi kwa chama, na mutaona 2027 raundi ODM lazima ipate kiti ya mbunge Nakuru Town West. Kama KANU aje? ODM haijakuwa kama KANU hata saa hii. Unajua KANU unasema haina hata mbunge moja. Saa hii ukiangalia ODM hata kwa bunge ndio iko na watu wengi kuliko chama yeyo. Kwa hivyo mtu anayesema ODM ni kama KANU, huyu ni mtu ajielewi. ODM iko strong na 2027 nimekwambia hata hapa Nakuru Town West ODM inapata kiti na tutakuwa tunafurahi.
Na maoni yako ni gani kuhusiana na hii mambo ya insecurity? Tunaona kwamba imeanza kuwa nyingi sana.
Oh, mahali imefika, kuna sheria ya nchi na sheria ikifuatwa hatutakuwa na jambo ambaye tunaona kama hii inatende. Mara mingi ile kitu inaleta insecurity ni vitu kama hongo. Badala watu wafuate sheria wanakula hongo, wanawacha wahalifu wanaenda kutenda kazi yao. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hii mambo ya hongo lazima ikome. Jambo la pili pia, mambo ya insecurity inakuja kwa ajili ya kwamba ukosefu wa kazi. Na ndio nilikuwa nimesema ya kwamba kama Nakuru West inapata rasilimali mingi, inapata nafasi ya kuajiriwa na wenye wanastahili, wenye wako kwa kiti wanastahili ili wapee vijana, wanapiga hizo vitu bei. So vijana wanabaki wakihangaika, wakifanya mambo ambaye haistahili, inaleta insecurity. Kwa hivyo hata wenye wako, wenye wanapora mali ya wananchi ili wananchi waende kuteseka, ili wakose hata ya kukula, waingie kwa mambo mbaya, tunawaweka on notice. Ile pesa yeyote ya wananchi umechukua utarudisha na gharama. Nakuru West ni mahali iko kabila zote. Iko Wajaluo, iko Wakikuyu, iko Waluhya, iko Kalenjin, iko Wakisii, iko Wateso, iko Wasomali, iko kabila zote. Na siku ya leo ninataka kuongea kuhusu Nakuru Town West kwa jumla. Currently kuna issues tungependa to address kuhusu Nakuru Town West. Jambo la kwanza hasa ni ukabila. Kama mimi hasa natoka kwa upande wa kabila ya Jaluo. Na kabila ya Jaluo pia ni mmoja wa kabila ambaye iko na watu wengi katika eneo la Nakuru. Na imekuwa ni ya kwamba hii kabila kupitia uongozi iko wanataka kudhulumu kabila ya Wajaluo. Tukianza hasa, kuna DCC ililetwa hapa Mjaluo. Alipoletwa Uongozi iko iliamua ya kwamba hataki Mjaluo hapa, akafukuzwa. Vile alikuja hata hakukaa kwa ofisi juu alikuwa Jaluo, alidhulumiwa kulingana na kabila yake. Kuna mwingine pia alikuwa anafanya kwa CDF kama accountant, Mjaluo pia alidhulumiwa na akafukuzwa juu alikuwa ni Mjaluo. Kuna mwingine pia alikuwa anafanya ICT kwa ofisi ya CDF, pia alifukuzwa kwa ajili alikuwa Jaluo. Saa hii iko shida, iko ofisa hapo Ronda ambaye ni OCS Mjaluo. Pia tunaona ya kwamba kiongozi ambaye yako tena bado anataka kudhulumu hii mtu kwa ajili yeye ni Mjaluo. Ameleta mambo mingi ya kwamba hiyo OCS alipeleka kesi kotini. Sio OCS anaangalia mambo ya kesi. Kesi ndio ifike kotini lazima ipitie mpaka kwa DPP, mpaka imalizwe, waangalie kama ime meet threshold ya kupeleka kotini. Kwa hivyo tunaomba kiongozi mwenye haki waachana na mambo ya kotini na waachana na mambo ya polisi. Tumekuwa na historia mbaya hapa Nakuru West kwa ajili ya kwamba uongozi ile iko ni ya dhuluma na wanataka kupimia mpaka polisi hewa. Tumeona ya kwamba hata interior minister mwenye ako saa hii alipokuja Nakuru Town West kwa by election alidhulumiwa na kupigwa na uongozi ambaye iko. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba Nakuru Town West iko chini ya sheria, sio chini ya mtu. Jambo la pili nataka kuongea kuhusu vijana wetu. Ningeomba vijana wetu wasitumike vibaya. Uongozi mzuri ni ile uongozi inaangalia maslahi ya vijana. Nakuru West iko na opportunities mingi. Rasilimali ile inakuja Nakuru West. Kwa mfano hii ya CDF ni pesa mingi. Juzi tumepata ya kwamba kila mwaka uongozi inapata 188 million. Iko ya vijana, badala itumike vizuri kuweza kuinua maisha ya vijana, inatumika kuwapea madondo ili waweze kupiga watu. Hiyo kitu hatutakubali. Na pia tunaomba hivi, tunaangalia mambo ya vijana. Nakuru West imekuwa ikipata nafasi ya wanajeshi. Hii wanajeshi ukiuliza ni wakina nani wamechukuliwa Nakuru West, zinapigwa mnada, hakuna hata moja. Ukiuliza ya polisi kwa miaka 11, hakuna hata moja utaambiwa. Ukiuliza wildlife wameenda wapi, hakuna hata moja utapata. Ukiuliza prisons, hakuna hata moja utapata. Na hizi ndio nafasi ambaye inafaa isaidie vijana wetu. So ninaomba vijana musikubali kutumika vibaya because muko na maisha ya kesho. Mtu anapokutumia ya kwamba uende upige watu na unajua ya kwamba ikifika wakati umepelekwa kotini unapelekwa kama individual. Na wasihi ya kwamba vijana tutafute mbinu mzuri ambaye itafanya tujimudu kimaisha. Tuwachane na watu wa siasa, wanasiasa ambaye wanataka kutumia vijana vibaya. Nimesema ya kwamba kuna rasilimali ambaye tukitumia vizuri hatutakuwa na shida hata hizi ambaye vijana wanakuwa subjected kuweza kufanya. Jambo la tatu, tunajua ya kwamba eneo ya Nakuru West imekuwa na mambo mingi, na pia uongozi iko aina mbili. Kuna uongozi ya national na kuna uongozi ya county. Tungependa kuomba uongozi wa county ya kwamba unapofanya kazi ya county, wacha ikuwe ya county. Usikubali ya kwamba mtu wa national ambaye ako kwa Nakuru West anakuja kunyemelea vitu vya county, na tunasikia ya kwamba anajigamba ya kwamba yeye ndiye atapeana governor kitu inaitwa votes. Hakuna votes mtu anapeana. Na kama ni hivyo, tulikuwa na Kinuthia Mbugua akaidiwa atapewa votes kutoka Nakuru West, hakupata. Tulikuwa na Lee Kinyanjui akaidiwa ya kwamba atapata votes, hakupata. Saa hii tunaambiwa ya kwamba atapeana governor ambaye yako votes. Hakuna kitu kama hiyo. Huko London pia mwenye anafanya kwa governor pia aliambiwa ya kwamba atasaidiwa apate MCA, hakupata.
Shabab kuna mtu aliambiwa ya kwamba atapewa, hakupata. Kwa hivyo mtu anapokuahidi ya kwamba atakupea, ni wananchi hawa watakupea. Na ninaomba governor, ndio watu wajue ya kwamba wewe unafanya kazi. Tengeneza sehemu yako kama governor. Usikubali mtu wa national anakuja kunyemelea kazi ya county ndiye apate naye umaarufu. Hizi pesa tunasema ni pesa ya wananchi, si pesa ya mtu binafsi. Kama CDF ambaye saa hii watu wanajigamba na pesa hii inaitwa bursaries. Bursaries ni pesa ya wananchi. Kwa hivyo mtu asitumie pesa ya basari kutafuta umaarufu. Hii basari iko kila pahali. Hakuna haja ubebe wazazi na watoto uende waweke kwa jua kutoka asubuhi mpaka jioni ndio upate umaarufu. Na tunajua ya kwamba watu wengi pia wamekosa hata hiyo pesa inaitwa basari. Tumekuwa tukipata basari bandia. Watu wanaambiwa pesa imepeanwa, ukienda unapata hakuna pesa. Kwa hivyo hiyo pia tunastumu. Tunajua ya kwamba kuna pesa mingi imepotea. Vile ninaongea saa hii, Nakuru West imepokea zaidi ya 1.5 billion. Na tukipiga hesabu, tuseme ile pesa ya wafanyikazi, pesa ya projects zile zimefanywa na pesa ambaye inalipa wafanyikazi na kila kitu, mpaka ya sports, ya environment, unapata ya kwamba hakuna hata nusu ya hiyo pesa hatujafika. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba sheria itachukua mkondo wake. Hii ukora ambaye inafanyika Nakuru Town West lazima imalizwe. Na pia tunaomba watu ya kwamba wasitumike ni kana kwamba hii pesa ni ya mtu binafsi. Hii pesa inatoka kwa ushuru, na pia kila mtu wako na haki. Kwa hivyo mtu asidanganywe ya kwamba ukipewa basari hiyo sasa ni huruma umeonewa. Hakuna huruma hapo, hiyo ni pesa yenyu. Hata mbunge mwingine akikuja bado mutapata hiyo pesa. Kwa hivyo hii mambo ya kuenda kuparade watu kila saa na pesa ya wananchi, hiyo tumekataa. Tunakuja kwa national ambaye inahusu insecurity. Juzi tumeona ya kwamba kuna kijana aliuliwa kinyama, ya kwamba anachukuliwa, anabebwa mpaka Nairobi, anaenda anawawa. Hiyo kitu tunakataa na tunastumu hiyo kitu kwa haki na njia yeyote. Hatuwezi kubali ya kwamba watu wanawawa kinyama. Tumetoka mbali, wakati watu walikuwa wanadhulumiwa ilikwisha, na tumepigania haki. Hasa baba amepigania hii nchi kwa muda yote, na baba aliingia kwa ligi ya wenye wamepigania hii nchi kama Nelson Mandela, Kwame Nkrumah na hao wengine. Lakini tungeomba baba, usikubali umalize resi yako vibaya. Iko watu labda wao wanaangalia tumbo yao, hawataki kujua legacy yako. Hii mbinu ambaye ilitendeka, tunaomba ya kwamba watu watoke na wakemee hii maneno. Hatuwezi kuwa na nchi ambaye watu wanakufa tu kiolela. Tunajua ya kwamba huyu kijana alichukuliwa kwao na mwishowe akawawa. Tunasema hivi, na ninaomba viongozi wa Nyanza kama Gladys Wanga, tuliona ya kwamba wakati Ong'ondo Were alikufa, wewe ndio ulikuwa kwa forefront kupigania ya kwamba lazima haki ipatikane. Huyu aliyekufa pia ni mwanadamu ambaye ni kama Ong'ondo Were. Kwa nini wakati huyu mtu amewawa kinyama mumenyamaza? Kwa nini mnanyamaza? Opondo Kaluma ambaye ako very vocal kila wakati anasema iko sawa. Kwa nini saa hiyo Opondo Kaluma amenyamaza na huyu mtu amewawa anatoka kwa kaunti yake? Tunasema hivi, wabunge ambaye wako saa hii muko wabunge, lakini si ya kwamba hata watoto wenyu watakuwa wabunge. Na nyinyi ndio mumepewa mandate ya kutengeneza sheria, hata kuangalia mambo ya security. Tunasema hivi, because security ni mbaya, na badala mutoke mukemee kama hii jambo ya jana, mumenyamaza. Ile kitu iko, Si guarantee ya kwamba hata mtoto wako atakuwa mbunge, na tungeomba ya kwamba muwe na huruma. Kuna wakati hata mtoto wako atakuwa kama huyu amewawa, because hatakuwa mbunge kama wewe. Ungependa afanyiwe namna gani? Tunataka society where hata mtu ordinary pia anafeel ya kwamba kweli amepata haki na anaishi mahali iko safe. Lakini vile tunaenda hatutakubali watu wanadhulumiwa. Hii freedom imepiganiwa kwa miaka mingi na lazima tuangalie ya kwamba hii freedom haijapotea. Tunataka vijana wetu wanakuja wakuje waseme ya kwamba hao wazazi wetu wenye walikuwa mbele yetu kweli walitupigania mpaka saa hii ile tuna enjoy ni kwa ajili ya ile kazi wao tulifa. Lakini hatuwezi chagua viongozi ambaye tunachagua na badala wasaidie raia wenye wale wachagua.